Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye kwa upande mwingine alikuwa miongoni mwa nyota ambao walifanya vizuri katika msimu wa mwaka 2020 2021 katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo mchezaji huyu alikuwa ni mwiba kweli kweli kwa timu pinzani ambazo ziliweza kukutana na klabu ya soka ya Simba. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kwa sababu tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa imeweza kufungua milango ya kumtaka kumrejesha winga huyu mshambuliaji ambaye kwa sasa alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly. Hebu bonyeza like kama unampenda Miquissone na kama unapenda Miquissone arejee ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Comment hapo, natamani kumwona Miquissone akirejea. Alafu tuambie kwa upande wako, Luis Jose Miquissone unamkubali kwa asilimia ngapi? Kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya makubwa akiwa na wekundu wa Msimbazi. Katika asilimia 100 unamkubali Miquissone kwa asilimia ngapi? Na je, kurejea kwa Luis Miquissone ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi wewe unakuunga mkono vipi? Kwa hiyo fanya hivyo eneo la comment hapo na utakuwa umetisha kinoma noma mda wetu wa nguvu. Sasa story unavyoambiwa, Luis Jose Miquissone winga mshambuliaji wa kimataifa wa Msumbiji mwenye umri wa miaka 27, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu anapiga miguu yote za ndani kabisa, ni kwamba tayari amevunja mkataba na klabu yake ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri kwa kile kinachodaiwa kwamba Miquissone pamoja na Al Ahly, kocha wa Al Ahly mpya kwa sasa hamuhitaji mchezaji huyu na ameweza kumuondoa sehemu ya wachezaji ambao atakwenda kuwatumia msimu mpya wa mwaka 2023 2024, na ameweza kusema kwamba wanahitaji kupata winga mwingine, winga machachari ambaye atakuwa ni zaidi ya Miquissone katika kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo mchezaji huyu mara baada ya kuona hivyo, kwa sababu alisaini kandarasi ya miaka 5 na Al Ahly akitokea Simba, basi mchezaji huyu moja kwa moja akaamua kuvunja mkataba na Al Ahly kwa sababu walimtoa kwa mkopo katika klabu ya Aba inayoshiriki ligi kuu ya huko Saudi Arabia, ambapo kwa sasa kama angeendelea kuwepo angekuwa akicheza ligi moja na Cristiano Ronaldo. Lakini ndio hivyo, Miquissone mara baada ya kutolewa katika klabu hiyo hakupata nafasi ya kucheza, kwa hiyo ikabidi arudi kwa ajiri wake mara baada ya nusu msimu kumalizika wa mwaka huu, na alivyorudi katika klabu ya Al Ahly, Al Ahly wakamtoa tena kwa mkopo. Kwa hiyo Miquissone akaona yeye si mchezaji wa kutolewa kwa mkopo katika vilabu tofauti tofauti, akaomba uongozi umvunjie mkataba na hatimaye klabu ya Al Ahly ikamvunjia mkataba. Na ikumbukwe mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita katika baadhi ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika. Alianza kucheza soka lake katika klabu ya UD Songo huko kwa Msumbiji, kisha akaenda Mamelodi Sundowns huko Afrika ya Kusini, amepita Chippa United ya Afrika ya Kusini. Lakini mwamba huyu klabu ya soka ya Simba ilimuona katika klabu ya UD Songo na Simba wakamsajili tarehe 3 Januari 2020, na mchezaji huyu aliweza kuwa bora na kupewa nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na hii ikampelekea mchezaji huyu kuuzwa zaidi ya bilioni 1 fedha taslim za Kitanzania katika klabu ya Al Ahly mnamo tarehe 26 Agosti 2021. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu maisha ndani ya Al Ahly ya kupata nafasi yamekuwa ni magumu sana. Kwa sasa yupo nchini kwao Msumbiji. Tunanukuu maneno ya Miquissone kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Miquissone aliweza kushare picha ya birthday ya mtoto wake kwa sababu yuko kwao nchini Msumbiji. Alafu kwa chini kuna shabiki anaitwa Faita Boy TZ akamwambia hivi, Miquissone uje uokoe jahazi Msimbazi tunazama. Miquissone kwa kucheka kabisa akamtagi Faita Boy TZ na kuandika nakuja kaka, hapa akimaanisha kwamba Miquissone yu tayari kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nikumbukwe mchezaji huyu amewahi kukiri na kusema kwamba katika klabu ambazo ataendelea kuzithamini na kuziheshimu katika maisha yake yote ni klabu moja tu, klabu ya soka ya Simba ambayo ndiyo imempelekea kufanya makubwa zaidi barani Afrika. Alipewa muda mwingi wa kucheza na Simba walimwamini. Kwa hiyo iwapo Simba watamhitaji, yu tayari kurejea. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba kwa sasa za ndani kabisa ni kwamba wameanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu kuona ni namna gani ambavyo watamrejesha katika dirisha kubwa la usajili, kwa sababu tayari kocha ameweza kupendekeza mapendekezo yake, anataka aletewe winga mmoja, winga msumbufu. Kwa hiyo huenda Simba wakaangukia kwa Miquissone. Bwana, taarifa za Miquissone kurejea Msimbazi wewe umezipokea vipi? Nenda neno la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.